Ndugu yangu unanitizama, bado tuko katika mwendelezo wa habari zinazohusiana na majini ardhi ya Kariakoo, Dar es Salaam. Lakini pia si ardhi ya Kariakoo tu, tukimaliza tutayachambua masoko yote, sehemu zote ambazo zinakuwa na mikusanyiko mingi sana, ni sehemu ambazo majini wanapenda sana, sehemu ambazo zina mikusanyiko. Baada ya kuitoa ile klipu inayohusiana majini Kariakoo, na huu ni mwendelezo, Hebu sikia siri ambazo zipo Kariakoo ambazo wewe ulikuwa uzifahamu. Hebu sikiliza siri ambazo zipo Kariakoo. Unakwenda kwa nia ya kununua kitu kimoja, unajikuta ushanunua vitu zaidi ya vile ulivyokikusudia. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini ukienda Kariakoo baadhi ya maduka unakwenda tu kwa nia ya kuuliza, lakini unakuta ushanunua? Kariakoo, sehemu ambazo zina majini wengi sana ni Kariakoo. Kariakoo yapo majini ambayo ni mazuri, lakini yako majini ambayo sio mazuri. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji, biashara nyingi sana za watu zina maagano. Sikwambii wale ambao wana misukule. Umenielewa ndugu yangu? Sitaki nikwambie wale ambao wana misukule katika maduka yao. Yaani kuna baadhi ya maduka Kariakoo ukienda, ukitoka tu kichwa kinakuuma. Hasa ukiwa una maruhani, ukiwa na ile energy, ukiwa na ile nguvu. Kuna watu wana vitu vinaitwa maruhani. Yaani akifika tu pale unakuta nywele zinasisimka, yani hali ina change. Hata akiwa amepanda gari limejaa watu, au yuko pale feli amepanda ile pantoni, au yupo katika misiba au katika shughuli, yani kuna action, yani unakuta nywele zinasisimka ghafla. Hasa hasa ukiwa Kariakoo, mitaa ya Nyamwezi, mitaa ya Agrey, mitaa ya Sunderland, mitaa mingi sana Kariakoo. Yaani unakuta unatembea ndugu yangu Kariakoo, unakuta nywele zinakusisimka. Mara unakwenda Kariakoo unakuta mapigo ya moyo. Hii hali vipi? Lakini ukiwa nje sasa hii hali huipati. Lakini unakuta mtu mwingine ana haso sana, yupo Kariakoo ni mwaka wa 9, mwaka wa 7. Yaani inafikia pahala kama mtu mmoja juzi ananipigia, anaambia Sharifu, yani pesa ya kununua vitu vya dukani natoa nje ya duka. Yaani ile biashara haijizalishi. Au mtu mwingine unakuta ambia Sharifu, mimi hapa kitendo cha kufungua najeza wateja, lakini ikifika muda wa kupiga mahesabu sipati pesa. Kariakoo yapo majini ambayo ni mazuri, lakini yako majini ambayo ni mabaya. Ndugu zangu wengi wafanyabiashara wa Kariakoo wengi wameweka maagano. Kuna maagano ambayo si sahihi. Watu wengine mpaka imefikia pahala wamemwaga damu. Allahu akbar. Sasa unapopendelea kwenda Kariakoo, yale kama hauna protection, hauna kinga, utapata mazohari kama haya. Lazima ututafute ufanyiwe mazinguo ya dawa. Lazima katika biashara yako ufanyie zinguo la dawa. Majengo, nataka nikwambie, mpaka kuyajenga majengo kuna maagano, kuna protection zinafanywa. Uweze ukanambia kwamba mtu ajenge ghorofa la bilioni 2, ajenge ghorofa la mabilioni ya pesa, alafu hapo hapo asiweke kitu. Inategemeana sasa kitu alichokiweka. Kuna wengine wanaweka maagano mazito. Wengine wanawazika ng'ombe aliyekuwa wazima wazima, anaweka protection katika jengo lake. Sasa ile protection aliyoiweka hujui alinuizia vipi. Kuna mtu mwingine unakuta anakwenda Kariakoo, mtu anaokwenda hauoni, anapotea, anazunguka we, anazunguka. Yani anapokwenda hapajui, anakuja kujikuta tayari sasa ashafika sehemu iliyokuwa ni nyingine. Haya ni mambo ambayo yanapatikana Kariakoo. Leo inafikia pahala ukienda Kariakoo unakuta jicho la kulia linacheza. Ukienda Kariakoo unakuta au sikio linatikisika. Ukienda Kariakoo unakuta mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Ukienda Kariakoo unakuta nywele sasa zina mnaita kusisimka, ndivyo hivyo Kiswahili hicho. Unakuta nywele zinasisimka. Unakuta mwili unakufa nguvu. Unakuta sasa unakuwa ni mtu sasa wa kuwa na uoga kitendo cha kwenda pale Kariakoo. Sasa haya ni mambo ambayo yanapatikana Kariakoo. Kwa hiyo watu wajitahidi sana kuweza kufanya protection. Nini protection? Tunaposema protection kwamba tunaikusudia kinga. Yaani uwe na kinga kwamba unapokwenda katika mikusanyiko ya watu kama hivyo unakuta zile hali hazikupati. Lakini hii haiishii katika Kariakoo tu. Hii majumba mengi sana. Leo kunakuta mtu anakuwa katika nyumba ya kupanga ni mwaka wa 6, mwaka wa 7. Kila akisema nitahama basi ahami. Kuna maagano wewe usharogezewa pahala kama pale.
Huwezi ukakaa sehemu moja ukapata mafanikio. Wengi waliofanikiwa wame move one place to another place. Vijana wenzangu, wewe umekalia geto, oh, mimi geto langu nalitaka, wewe unang'ang'ania sehemu hiyo hiyo. Hapana, fanya mabadiliko. Sasa hiyo sehemu unayokaa unakuta unakaa katika mji fulani, unakaa zaidi ya miaka 6, miaka 7. Huo mji, kitendo cha kuanza kuweka fikra za kujenga, fikra za kupiga hatua, labda una dili lako umeunganishwa, basi asubuhi ukiamka yale mawasiliano yamekata. Hizi ni hali, na tutakuja kuzungumzia maswala ya majumba ya kupanga, maagano yaliyokuwa katika majumba ya kupanga. Wengi wamezubaishwa, wengi washarogezewa katika majumba ya kupanga. Unakuta mtu yuko Buza, yuko Sinza, yuko Tandika, Tandika na yeye hana zile fikra za kuweza kuhama. Tutakuja kuambia. Sasa hivi tunadiri na mada inayohusu majini wanaopatikana Kariakoo, maagano yanayopatikana Kariakoo. Kariakoo kuna maagano yaliyokuwa ni mazito sana, na hivi karibuni tutakuwa tuna uzinduzi wa dua wetu wa udi unaitwa Udi Sharifu, ambao huo tutakuja kuzindua kupitia chaneli yetu hii hii, na tutakwambia unapatikana wapi. Kwa hiyo nataka nikwambie hapo Kariakoo kuna maduka ukienda muda wote yanawashwa udi. Wewe unajua maana ya kuwasha udi katika kuchoma udi katika biashara? Wewe hujaenda Kariakoo pale maduka ya Wahindi, unaenda pale unakuta mtu amekaa mlangoni, shekhe. Yeye kiamka asubuhi anakaa pale mlangoni. Hiyo ni misukule. Na wengi, hii mada ya misukule niliwahi kuitoa. Kuna misukule ambayo ni hai. Wengi wanajua misukule ni wale waliokufa. Kuna misukule ambayo yuko hai, iko pale Kariakoo. Kariakoo kuna maagano yaliyokuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo kinachotakiwa uweze kupata protection, uweze kupata energy. Nilielekeza kwamba ukitaka kuwaona majini, baadhi ya watu wakasema oh, nikishawaona itakuwaje? Wengine waliojaribu, mmoja aliyojaribu kuona hilo swali nililosema kwamba chukua majani ya mbaazi, uchukue na chumvi ya mawe, tia katika kiatu utembee, nenda Kariakoo, nenda na nia ya kuona majini. Mtu mmoja ananiambia, Sharifu, nimepita pale Kariakoo, nimeweka nia ya kwenda kumwona jini, basi nimeona jitu linatisha. Mwingine anasema, shekhe, pale nilipofika tu kazini nimeweka chumvi ya mawe pamoja na majani ya mbazi, nilivyofika bosi ananiambia geuzia hapo hapo, geuzia hapo hapo. Unaona mtihani huu ndugu yangu? Yaani huyu kijana baada ya kuona ile video akachukua majani ya mbazi na chumvi ya mawe anakwenda Kariakoo. Alipofika pale kwa bosi wake, bosi wake akamwambia mtaa wa Grey nadhani. Huyo kijana alioniambia. Anaambia bosi wake, anamwambia ishia hapo hapo. Tayari ashamjua kwamba huyu sasa tayari ana nguvu ambayo iliyokuwa ni nyingine. Tutaendelea kuyazungumzia majini ambayo yanapatikana masokoni na kwa nini majini yanapenda mikusanyiko ya watu. Majini yanapenda mikusanyiko ya watu kwa sababu katika majini hayo kuna majini waliokuwa wanaitwa majini watu, minal jinnati wan nas, majini waliokuwa watu. Soko la Tandika pia tutakwambia, soko la masoko, soko jingine liko Mabibo pale, tutakuja kuambia masoko hayo yote makubwa makubwa, masoko ya Buguruni. Sitaki nikwambie ukienda pale mnapaita Vingunguti kule machinjioni. Sitaki nikwambie kule kuna majini wanaokunywa damu pale. Mtu mmoja yuko pale machinjioni, naambia shekhe, juzi tumechinja ng'ombe 20, damu haikuonekana. Tayari hapo kuna majini. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji usaidizi wa kuweza kupata protection, kuweza kupata nguvu, kuweza kupata kinga, kuweza kupata nyota, kuweza kupata star, nambari yangu ya simu ni hiyo hapo, nipigie kuanzia hivi sasa ili tuweze kukusaidia. Karibu kwa maswali.
Shehe wangu, Nataka nikuulize, umezungumzia kwamba ukiwa unaenda Kariakoo unachukua mbaazi na baadhi ya vitu ambavyo umevitaja.
Ndiyo. Ndiyo.
Utaratibu unakuwa hivyo hivyo kwa unaenda kwenye masoko mengine au ni Kariakoo peke yake?
Sio Kariakoo tu. Yaani ukienda Kariakoo umechukua majani ya mbaazi pamoja na chumvi, au kama ukipata bahati ya kuja kwangu hapa nikakupa mafuta yangu ambayo yanaitwa mafuta ya panguso, ambao mafuta haya nimeyafanyia kisomo. Haya mafuta kama unayoyapata ndugu yangu mtazamaji, haya mafuta yanaitwa mafuta ya panguso. Hii package ya mafuta haya, kama unayapaka mafuta haya unasema niende Kariakoo, utaona vitu vya ajabu sana, na ukiviona haviwezi vikakutisha na wala haviwezi vikakudhuru, kwa sababu mafuta haya ndani yake kuna madawa ya protection, madawa ya kinga. Lakini pia mafuta haya ukiweza ukayapaka ukaenda pale Kigamboni feli, ukavuka ile inaita pantoni ile, ukishavuka ile pantoni hali ya kome mpaka mafuta haya Utawaona watu huku ni binadamu, chini wana miguu ya mbuzi. Watu wana maajabu makubwa sana. Haya ni katika miongoni mwa mafuta ambayo niliwahi kumpa baba mmoja anatokea pale ardhi ya Bagamoyo. Alipoyaweka nyumbani kwake, basi alikuta nyoka sita wamekufa. Akamwambia mke wake ni mfanyabiashara. Akamwambia mke wangu, nimeweka mafuta shekhe amenipa, nimekuta nyoka wamekufa. Tafsiri yake ni nini? Anaambia Sharifu, tafsiri yake ni nini? Nikamwambia muulize mke wako. Mke anaambiwa imetokea hali hii. Mke akumficha akamwambia mume wangu, huu ndio utajiri wetu. Allahu akbar. Haya mafuta yanatisha. Haya mafuta, wale ambao wanaota ndoto ambazo hazieleweki, wale ambao wamefungwa njozi zao nzuri, wale ambao wamefungwa wale majini wao wazuri, waje wayatumie mafuta haya. Kuna mtu mmoja yuko pale Geita, nilimpa mafuta haya, ameenda kuyachoma katika mgodi wake. Naambia Sharifu, nimekuta nimeletewa mali za ajabu sana. Haya ni katika mafuta ambayo mmoja ya mtu ameyachukua pale ardhi ya Tandika, alipoyachukua akayaweka dukani kwake, basi amekuta mapanya yamekufa. Leo katika duka lako nakuta una panya hao, ukiweka dawa uwaoni kigogo. Allahu akbar. Siku ukiweka mtego kuwatega panya hao panya, Allahu akbar, panya wa ajabu. Hiyo andika hivyo eh. Panya wa ajabu utaandika hivyo eh. Leo unakuta katika maduka kuna panya wa maajabu. Panya wa maajabu. Hebu sikiliza, panya wa maajabu ni panya gani? Mijusi wa ajabu, mende wa ajabu, kunguni wa ajabu, mbu wa ajabu. Wachawi wanatumia wadudu kama hawa, wanga washirikina wanatumia mpaka panya. Majini wanaweza kujigeuza kuwa kama panya, majini wanaweza wakajigeuza kuwa kama njiwa, majini wanaweza kujigeuza kuwa kama binadamu. Majini hii ichukue, ina umuhimu sana, watu waangalie. Hata Kariakoo hapo, hata maduka, hata si Kariakoo tu, sehemu mbalimbali, wafanyabiashara njoni hapa, na waita wafanyabiashara njoni msikie panya wa maajabu. Wafanyabiashara njoo msikie mende.